من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu watukufu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala shukrani zetu za dhati kwa neema mbalimbali anazotuneemesha siku baada ya siku. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa bado tuko hai na tuko na siha njema ndani ya masiku matukufu ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, tukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kuyatenda mengi yaliyo mema ya kumridhisha, na tukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie kila jema tutakalo kulitenda insha Allah. Ndugu zetu Waislamu, bado twakumbushana machache yanayofungamana na Qur'ani tukufu, hasa tukizingatia tuko katika mwezi huu wa Qur'ani ambao ni mwezi wa Ramadhani, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Leo insha Allahu Taala tutataja machache yanayohusiana na kuizingatia hii Qur'an. Tutataja machache miongoni mwa masail za kuizingatia hii Qur'an. Tukiwa kwanza tutaanza na maana ya kuzingatia Qur'ani. Maana kuzingatia Qur'ani ni nini? Maana kuzingatia Qur'an ni kule kutafakari na kutia akilini aya za Qur'ani kwa ajili ya kutaka kuzifahamu. Manake wakati mtu anasoma Qur'ani, iwe kuna mujahada katika nafsi yake, iwe akili yake inakita katika kutaka kuzifahamu aya zile anazozisoma, wa idraki maanihi, na kuyapata maana yake kwamba aya hii ninayoisoma maana yake ni nini, wa hikami, na hikma zake pia, kwamba katika aya hii kuna hikma gani, kwa nini Mwenyezi Mungu antaja hivi hakutaja hivi. Akili iwe inafanya kazi, isiwe ni kama wengi tunavyoisoma Qur'ani ya kwamba mtu aisoma Qur'ani kwa ulimi wake lakini moyo wake haupo. Asoma Qur'ani kwa ulimi wake lakini akili yake haipo. Kwa anatakiwa wakati anaposoma Qur'ani akili yake iwe inatafakari maana za zile aya anazozisoma kwa ajili ya kutaka kuzifahamu na kuyapata maana yake, kwamba aya hizi maana yake nini na hikma zake ni zipi, wal muradu minhu, na yale makusudiwa yake, kwamba katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusudia nini. Hivi vyote ni vitu tofauti, kwa sababu mimi naweza nikajua aya fulani kwamba yasemaje, lakini nisifikie makusudiwa yake, lengo lake nini. Na ndipo utapata wenzetu waliotangulia wakiongozwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao walikuwa wakizingatia Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam Akasifiwa ya kwamba tabia zake zilikuwa ni Qur'an, ni kwa sababu alikuwa ndiye nambari moja kwa kuizingatia Qur'ani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu ukishapata makusudiwa yake kwamba aya hii ya kusudia nini, yatakaje, bila shaka utajiweka vile ambavyo Qur'ani inataka uwe, na ndipo pale tabia zitakuwa ni Qur'ani. Ukitembea watembea kama Qur'ani itakavyo ama isemavyo, ukizungumza wazungumza kama Qur'ani inavyofundisha, ukitoa, ukipokea, ukicheka, ukilia kama Qur'ani inavyozungumza. Ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi hii ndiyo maana ya kuzingatia Qur'ani. Na vile vile neno hili kuzingatia Qur'ani laweza likaitiwa kule kuitendea kazi Qur'ani, pia kwaweza kuitwa kwamba ni kuizingatia Qur'ani, kwa sababu kuna uhusiano mkubwa kati ya kuzingatia Qur'an na kati ya kuifanyia kazi. Kuna uhusiano mkubwa sana ambao uhusiano huu hauwezi ukaondoka kwa lolote na kwa vyovyote. Kuna uhusiano mkubwa kati ya kuitendea kazi Qur'an na kati ya kuizingatia Qur'an. Kwa hivyo ndiyo maana hata kule kuifanyia kazi Qur'an kwaitwa kwamba ni kuizingatia, kwa sababu mtu hawezi kuifanyia kazi Qur'an kabla hajaizingatia, kabla hajaizingatia. Na mtu atakapokuizingatia Qur'an latarajiwa kwamba ataifanyia kazi. Kwa hivyo kuna uhusiano mkubwa kati ya mambo mawili kama haya. Ali radhiallahu ta'ala anhu wa an sahabati rasulillahi ajma'in asema katika wasia wake akiwahusia watu waliopawa Qur'ani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema ya hamalatal Qur'an, yani enyi watu mnaobeba Qur'ani. Na katika riwaya ya hamalatal ilmi, enyi watu mnaoibeba elimu. Na hapa utapata katika riwaya hii kwamba Qur'ani ndiyo elimu inayozingatiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama mengine yote basi ni mambo ambayo yanaifuatilia ile elimu. Na ndio utaja wakati mwingine tukasema yaliyobakia yasiyokuwa Qur'an na Sunna, maanake Qur'ani na Sunna ni vitu vinakwenda pamoja. Yasiyokuwa Qur'ani na Sunna haya huitwa elimu kwa mtu aliyekosa elimu. Aliyekosa elimu ndiye uchukua vile vitu akaviita kwamba ni elimu. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwataja katika Qur'ani baadhi ya watu ambao ni miongoni mwa wale makufar. Mwenyezi Mungu amewasifu kwamba ni qaumun la ya'lamun. Kwanza amewasifu kwamba ni watu wasiojua, hawana elimu. Kisha akarudi akasema ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, wanajua tu dhahiri juu juu katika haya maisha ya duniani. Kwa hivyo hivi, hii ni elimu, lakini kwanza Mwenyezi Mungu ameiita si elimu, hawajui, hawana elimu. Kisha ndipo akasema wanajua tu juu juu ya maisha haya ya dunia. Ndio tukasema kwamba yale mengine yasiyokuwa Qur'ani na Sunna ni elimu kwa yule aliyekosa elimu. Aliyenyimwa elimu ndiye uiona jambo lile, uona vitu vile kwamba ni elimu. Naam, lakini kiukweli kabisa si ilmu, bali ilmu ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu na sunna za wanamtume sallallahu alaihi wasallam. Amrehemu Mwenyezi Mungu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab aliposema katika kitabu chake Al-Usulu Thalatha wa Adillatuha, mwanzo mwanzo kabisa wa kitabu hiki, ya kwamba i'lam rahimakallah annahu yajibu ala kulli insanin ta'allumu arba'i masaila, kwamba jua ewe Muislamu, Mwenyezi Mungu akurehemu, kwamba inapaswa kwa kila aliye mwanadamu kujifunza mambo manne. Jambo la kwanza akataja akasema al-ula al-ilmu, jambo la kwanza kabisa ni ilmu. Kisha ilmu nini? Akaeleza Sheikh Mwenyezi Mungu amrehemu akasema maarifatullah wa maarifatu nabiyihi wa maarifatu dini lislami bil adilla, kwamba hii ndiyo elimu peke yake. Vinginevyo ni elimu kwa watu ambao hawakupawa hii ilmu. Naam, ni ilmu kwa watu ambao hawakupawa hii ilmu. Yule aliyekosa kisu ndiye uchukua japo nganda la mua akalifanya ni kisu. Shaona? Kwa hivyo hii ndiyo ilmu. Akasema maarifatullahi wa maarifatu nabiyihi wa maarifatu dini lislami bil adillati, kwamba hii ndiyo ilmu, ndiyo ilmu ambayo kila mwanadamu anapaswa kufanyaje? Kujifunza ilmu kama hii na kuitafuta elimu kama hii awe nayo katika maisha yake. Naam, Asema Imamu Ali radhiyallahu ta'ala anhu wa an sahabati rasulillahi ajma'in, asema ya hamalatal ilmi i'malu bihi, enyi watu mnaoibeba ilmu, ya hamalatal Qur'ani, enyi watu mnaoibeba Qur'an, i'malu bihi, ifanyieni kazi hii Qur'an, ifanyieni kazi hii ilmu, musibakie nayo tu katika vifua, musibakie nayo tu katika akili, lakini mwatakiwa muifanyie kazi ilmu hii na kuifanyia kazi, kuifanyia matendo hii Qur'an. Akasema fa innamal alim, kwani hakika si vinginevyo aliyemjuzi, man amila bima alima, ni yule anayefanyia kazi kile alichokijua. Huyo ndiye anazingatiwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba ni alim, yule ambaye anafanyia kazi kile alichokijua, hata kama pengine anaweza kuwa pia hajui hata kuandika, ha? Lakini ameisikia aya fulani akaisikia maana yake, basi akaizingatia, akatia akilini na akaifanyia kazi. Huyu mbele ya Mwenyezi Mungu anazingatiwa kwamba ni alim kwa aya kama ile. Aya ile amejua vyema kabisa. Naam, kuliko mwingine ambaye atakuwa amehifadhi msahafu mzima, labda anaujua maana yake na tafsiri yake, anajua pia makusudio yake, lakini asifanyie kazi, huyo hazingatiwi kwamba ni alim mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, kwamba hakika si vinginevyo umuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa waja wake wale walio wajuzi. Wale walio wajuzi ndio umuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alama miongoni mwa alama za ujuzi Mwenyezi Mungu amejalia ni kule kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiko kuifanyia kazi ile ilmu, si vinginevyo. Akasema kwamba fa innamal alim, kwani hakika ya mtu aliye alim, mtu aliyetaalamika, mwanachuoni aliyemjuzi, man amila bima alima, ni yule anayefanyia kazi lile alilolijua. Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu wa an sahabati rasulillahi ajma'in asema kwamba iqra'il qur'ana maana haka, isome hii Qur'ani pindi inapokuwa ni yenye kukukataza. Qur'ani inayokukataza wewe, ya kukemea jambo ukawacha, ya kuamrisha jambo ukafanya. Asema isome Qur'ani wakati ule ambapo inakuamrisha na kukukataza. Akasema fa idha lam yanhaka, wallahi endapo haijakukataza Qur'an, falaisat biqiraa, basi hicho kisomo chako hakijazingatiwa kuwa kisomo. Kisomo chako kitakuwa si kisomo kinachozingatiwa. Unazingatiwa kana kwamba hujaisoma Qur'an, umesoma lakini kana kwamba hujasoma. Ndio Hasan al-Basri kuna wakati alisema ya kwamba kuna watu wengine aweza kuisoma Qur'ani, Suratul Fatiha yote kwa pumzi moja, aisoma yote kwa pumzi moja, au aweza kukaa kikao kimoja baina ya magharibi na ishai akausoma msahafu mzima wote, akawa akitembea na kujisifia kwamba mimi bwana naumaliza msahafu mzima. Asema kwamba aumaliza msahafu mzima. Naam, kumbe msahafu mzima ameupiga na chini. Ameubwaga msahafu mzima. Hasemi kwamba ameubwaga msahafu mzima, asema kwamba ameumaliza msahafu mzima. Lakini kiukweli asema kwamba huwa ameubwaga msahafu mzima. Kivipi? Asema kwa sababu Qur'ani ile aliyoisoma haionekani katika matendo yake, katika matembezi yake, kukaa kwake, kuzungumza kwake, kula kwake, kutoa, kupokea, kucheka, kulia, haionekani Qur'ani katika harakati zake hizi wala sakanati zake. Kwa anakuwa kana kwamba mtu huyu Qur'ani ameipiga na chini, ameibwaga. Naam, asema Al-Hasan al-Basri, Mwenyezi Mungu amrehemu, wama tadabbara ayatihi illa bittiba'ihi, na wala mtu hawezi akazizingatia aya za Qur'ani isipokuwa kwa kuifuata Qur'ani. Mtu hawezi kuwa mzingatifu wa Qur'ani ila kwa kuifuata Qur'ani. Atakapokuwa yuifuata, yuaifanyia kazi, pale atakuwa ndio ameizingatia Qur'ani. Ama kuizingatia Qur'ani pasipo matendo, huyu bado hajaizingatia Qur'an. Lidhalika, kwa ajili hiyo tumesema kwamba kuna uhusiano na mafungamano makubwa sana kati ya kuizingatia Qur'ani na kuifanyia kazi Qur'an. Na kuifanyia kazi Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, hii kwa ufupi ni maana ya kuizingatia Qur'ani.
Ama tukija katika nukta ya pili, twataja baadhi ya alama za kuizingatia Qur'ani, kwamba vipi mtu atajua ama ataweza kumjua kwamba fulani mashallah ameizingatia Qur'ani. Kuna alama ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja katika Qur'ani ya kwamba ni alama za kuizingatia Qur'ani kama walivyotueleza wanazuoni walio wema. Alama ya kwanza katika surati Al-Maida aya ya 83, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa idha sami'u ma unzila ila rasul tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqqi yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wa idha sami'u ma unzila ila rasul, na pindi wanapoyasikia yale yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tara a'yunahum, utapata macho yao, utayaona macho yao, tafidhu minad-dam'i, yakibubujika au kumiminika machozi. Nini? Mimma arafu minal haqi, kutokana na kile ambacho wamekijua katika haki, kutokana na kile ambacho wamekijua katika haki. Yaqulun, na usema, rabbana amanna, ewe Mola wetu, hakika sisi tumekwisha amini, faktubna ma'a shahidin, basi twakuomba utuandike miongoni au pamoja na wale walio mashahidi. Twakuomba utuandike miongoni mwa wale mashahidi walioshuhudia kwamba Mtume Muhammad ni haki na hii Qur'ani ni haki, au mashahidi yani ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambao watakuwa ni mashahidi wa umma zilizotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawazungumzia au anawasifia wale waliopewa kitabu kabla ya Waislamu, watu wa kitabu waliopewa kitabu kabla ya Waislamu, akiwa anakusudia wale walioslimu miongoni mwa watu waliopewa kitabu, miongoni mwa Wakristo, kama vile An-Najashi mfalme wa Habasha wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kundi lake, wale ambao kwa kisa kirefu walisomewa Qur'an na Jaafar ibn Abi Talib, wakasomewa surati Maryam mpaka ikafikia aya zinazozungumzia jinsi alivyozaliwa Nabiyullah Isa alayhi salam. Basi mabwana wale walipoiona haki ile ya kwamba haya yanayozungumzwa katika sura hii inayosoma hayatofautiani kabisa na yaliyokuwa kwenye Injili ya haki aliyopewa Nabiyullah Isa alayhi salam, basi wale mabwana walibubujikwa na machozi katika macho yao na wakauamini Uislamu, wakaweza kukumbatia. Kwa hivyo hawa ndio ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifia katika aya hii. Naam. Kwa hivyo aya hii ndugu zangu Waislamu inawasifia wale walioslimu miongoni mwa Wakristo ambao wanakusudiwa An-Najashi mfalme wa Habasha zama zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kundi lake. Naam, ambao kwamba walikuamini Uislamu na wakaweza kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kule tu kuisikia Qur'ani ikisomwa na mmoja wa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ni alama ya kwanza ya kwamba mtu yeyote atakapokuizingatia Qur'ani, basi machozi yake yanakuwa karibu sana wakati anapoisoma Qur'ani au kuisikia. Naam. Alama ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataja katika surati Al-Anfal, katika surati Al-Anfal aya ya pili asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuna zadatuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Katika surati Al-Anfal aya ya pili Mwenyezi Mungu asema kwamba hakika si vinginevyo waumini wa pekee ambao hakuna waumini wengine baada ya hao, alladhina idha dhukira Allah, ni wale ambao pindi anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajilat qulubuhum, mioyo yao hujawa na uoga, Mioyo yao hujawa na kuoga pindi wanapotajiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zetu Waislamu, na hili ni jambo ambalo kwa wenzetu waliotangulia ilikuwa ni jambo la kawaida sana, na kama tunavyojua ya kwamba mwanadamu ana tabia ya kusahau na kughafilika, lakini wallahi anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mwanadamu yule pale pale ushtuka na akarudi katika usawa. Si kutia tarehe kwamba atarudi katika usawa kesho au kesho kutwa, lakini pale pale akitajwa Mwenyezi Mungu basi nyoyo zao hujawa na uoga. Naam, kama ilivyotajwa katika baadhi ya vitabu vya waliotangulia ya kwamba ilikuwa zama za wenzetu mtu anapomuona nduguye afanya jambo ambalo halihalisi, ni jambo ambalo si sawa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima la haram ama la kuchukiza, basi anapoambiwa na nduguye tu kwamba ittaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha yaraka, kwani Mwenyezi Mungu yakuona, basi hilo linakuwa linatosha kuwa ni mawaidha, na anaweza kujiepusha na sehemu aliyo, kujiepusha na jambo alilokuwa analifanya ama anataka kulifanya. Naam, si kwamba ni kesho, si kwamba atasema kwamba wacha nifanye hii mara ya mwisho alafu baada ya hapo sitafanya tena, la. Lakini akiambiwa kwamba muogope Mwenyezi Mungu, akatajiwa Mwenyezi Mungu, basi pale pale uweza kurudi katika usawa wake. Idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, ya kwamba akitajwa Mwenyezi Mungu basi nyoyo zao huingiwa na uoga. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na pindi tu wanaposomewa aya zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zadatuhum imana, basi aya zile huongeza imani, huwazidisha imani pamoja na imani walionayo. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na waumini wa kikweli kweli ni wale ambao humtegemea Mwenyezi Mungu peke yake, wala hawamtegemei mwingine yeyote katika kuleta yenye manufaa na katika kuondoa au kuyakinga yenye madhara. Wao hawamtegemei mwingine yeyote katika kuyaleta ya manufaa au kuyahifadhi ya manufaa walionayo, na katika kuyaondoa ya madhara au kuyazuia ya madhara yasiwafike. Wanamtegemea Mwenyezi Mungu peke yake. Hii ndio sifa ya waumini, na ni sifa ya waumini. Muislamu au mu'min ni mtu ambaye hana tegemeo jingine isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, kama Mwenyezi Mungu anavyosema, wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, kwamba na juu ya Mwenyezi Mungu tegemeeni endapo kweli nyinyi mtakuwa ni waumini. Naam, kwa hivyo ikafanya ni kama sharti la imani ya kwamba kama kweli mna imani basi mtegemeeni Mwenyezi Mungu, na kwamba kutomtegemea Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo linapingamana na nini? Linapingamana na imani. Naam, wa ala rabbihim yatawakkalun, na juu ya Mola wao ni wenye kutegemea. Kwa katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja ya kwamba wale wenye imani ni wale ambao pindi zinaposomwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo ni Qur'an, zadatuhum imana, huwa zinawaongeza nini? Zinawaongeza imani, zinawaongeza imani. Kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotaja vile vile katika surati At-Tauba aya ya 124 kwamba wa idha ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatuhu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Naam, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pindi inapoteremshwa sura kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faminhum, basi wako miongoni mwao. Na Mwenyezi Mungu hapa anakusudia wanafiki ambao wamezungumziwa sana katika hii surati Tauba. Mwenyezi Mungu asema kwamba uwepo miongoni mwao hao wanafiki kundi ambalo husema sura ile inapoteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema wanafiki kama wale huwauliza baadhi ya wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ayyukum zadatuhu hadhihi imana, kwamba ni nani wenu, ni nani katika nyinyi ambaye aya hizi zimemuongeza imani. Ukitoka pale tu utamwona anakuuliza hivi, watakosema imani yako enzidi, yani kejeli, yani kejeli kwamba hivi watakosema imani yako izidi. Hivi ndivyo walivyokuwa wakiwauliza masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ayyukum zadatuhu hadhihi imani, kwamba ni nani katika nyinyi ambaye aya hizi zilizoteremka, sura hii iliyoteremka imemzidisha na kumwongezea imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fa amma alladhina amanu, ama wale waliomwamini Mwenyezi Mungu kikweli kweli, fazadatuhum imana, basi Huwaongeza aya hizi iman, huwaongezea sura ile iman, wa hum yastabshirun, hali ya kuwa wanaondoka wakiwa na bishara kabisa, wakiwa na bishara ya ushindi, wakiwa na bishara ya ushindi wa dunia na vile vile ushindi wa akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ni alama ya pili ya kwamba Muislamu wa kikweli kweli anayezingatia Qur'an basi imani yake uzidi, imani yake uzidi. Sasa vipi atajua kwamba imani yake imezidi? Au vipi tutajua sisi kwamba imani ya ndugu yetu labda imezidi? Haya ni tunasema kwamba ni darasa yake, lakini tunaweza kutaja tu baadhi ya alama. Tunaweza kutaja baadhi ya alama. Mfano, tunaweza kutaja alama moja ya kwamba toa zake huongezeka. Hii ni dalili ya kuongezeka kwa imani, ya kwamba mtu fulani toa yake imeongezeka, yani amali zake, hasanati zake zinaongezeka. Kwa sababu gani? Kulikuwa kuna amali ibadat ambazo ni za sunna nyingi zilikuwa zikimshinda, na hata za faradhi pia. Pengine labda alikuwa ni mvivu sana katika swala za jamaa msikitini, lakini sasa hivi mashallah, swala za jamaa hazina uzito tena kwake. Hii ni dalili kwamba imani ya mtu huyu imeongezeka. Alikuwa kuna ibadat ambazo ni za sunna, alikuwa haziwezi kabisa. Alikuwa Ramadhani inapotoka basi hawezi kufunga tena mpaka Ramadhani tena, lakini baada ya kuisha Ramadhani akaonekana kwamba ama akajiona yeye mwenyewe ya kwamba ibada za sunna za funga hazimpiti wala hana uzito nazo. Wallahi faliyastabshir, na amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amthibitishe na amzidishe. Naam, kwa sababu hii ni dalili njema ya kwamba imani yake imeongezeka. Na vile vile upande mwingine, imani inapoongezeka basi inakuwa ni sahali, inakuwa rahisi kabisa mtu Muislamu kuyaepuka maasi. Labda kulikuwa na jambo la maasi, kila anapojaribu haliwezi, lakini inakuja kwa mkupuo kwa mara moja kwamba ameweza akaliepuka jambo kama lile. Hii ni dalili ya kuongezeka kwa imani. Kwa hivyo hatutataja mengi katika nukta hii, ni darasa yake, lakini tutataja hii ni alama moja ya kuongezeka kwa imani, alama moja kwa mbili, kwamba inakuwa rahisi kwake yeye, taa zinakuwa ni rahisi na vile vile inakuwa ni wepesi kuepuka nini? Kuepuka maasi. Hii ni dalili ya kuongezeka kwa imani. Kwa hivyo mtu ambaye atazizingatia Qur'an, imani yake itaongezeka, na imani ikiongezeka, basi dalili zake na alama zake ni kama tulivyotaja, taa zinakuwa rahisi kwake na vile vile kuepuka maasi. Ndugu zetu Waislamu, alama ya tatu ya kuizingatia Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika Suratul Isra'i aya 107 mpaka 109, akasema Subhanahu wa Ta'ala, qul aminu bihi au la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alayhim yakhruna lil adqani sujadan wa yaqulun subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil adqan yabkun wa yaziduhum khushu'an. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizi, ewe Mtume Muhammad, waambie hao wanaoikadhibisha Qur'an, waambie hao makafiri kwamba aminu bihi, iaminini hii Qur'an, au la tu'minu, au msiiamini. Mtakapokuiamini hamtaiongezea utukufu Qur'an, na mtakapokuikadhibisha wala hamtaitia dosari Qur'an. Iaminini au msiiamini, shauri yenu, jukumu lenu. Innal ladhina utul ilma min qablihi, hakika ya wale ambao kwamba walikwisha pawa elimu kabla ya kuteremka hii Qur'an, na inakusudiwa wale waliopewa vitabu kabla ya kuteremka Qur'an. Ndio hapa tunataja tena, turudi tena kutaja kwamba sisi katika ulimwengu tulionao ilmu ni hii Qur'ani peke yake, si vinginevyo. Kwa sababu gani? Katika aya hii vile vile Mwenyezi Mungu amewaita wale waliopewa kitabu au waliopewa vitabu kabla ya kuteremka Qur'an kwamba wamepawa elimu. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotaja hapa. Hakusema innal ladhina utul kitaba kama ilivyo katika aya zingine, lakini katika aya hii amesema kwamba innal ladhina utul ilma, hakika ya wale ambao wamepawa elimu min qablihi, kabla ya hii Qur'ani kuteremka, Idha yutla alayhi, pindi tu inaposomwa juu yao, pindi tu wanaposomewa hii Qur'an, yakhiruna liladhqani sujadan, huanguka kifudifudi, huanguka kwa nyuso zao wakisujudu. Wayaqulun, na kusema subhana rabbina, kutakasika ni kwa Mola wetu Allah. Kusema subhana rabbina, kutakasika ni kwa Mola wetu Allah. In kana wa'du rabbina la maf'ula, hakika bila shaka imekuwa ahadi ya Mola wetu ni yenye kuwa, ahadi ya Mola wetu imekuwa ni yenye kufanya, yani ni yenye kuwa, kwa sababu kwenye vitabu waliopewa wao na kwenye elimu waliopewa wao imeahidiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na imeahidiwa hii Qur'ani tukufu. Kwa wakisomewa hii Qur'an, basi haki kwao inakuwa iko peupe kabisa. Ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wameibaini mbele ya macho yao. Asema subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula, kwamba hakika imekuwa ahadi ya Mola wetu ni yenye kutekelezwa. Wayakhiruna liladhqan, na wanaanguka kifudifudi, wanaanguka wanapomoka kwa nyuso zao, yabkun, wakilia, wayaziduhum khushu'a, na jambo hilo huwaongeza wao unyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa katika aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja ya kwamba wale ambao walipewa ilmu kabla ya hii Qur'ani, walipewa vitabu kabla ya hii Qur'ani, pindi wakisomewa tu Qur'ani basi wao huanguka kifudifudi kusujudu, huanguka kifudifudi wakilia. Naam, na hii ni alama moja ya kuizingatia Qur'an. Lau kama sikuzingatia yale wanayosomewa, wallahi wasingefikia kwa kuanguka kifudifudi wala kulia. Lakini hii ni moja katika dalili ya kwamba wametia akilini na wakazingatia yale wanayosomewa katika Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, jambo ambalo limekuwa ni kioja kwetu leo. Leo ataswalisha labda kijana mmoja tarawih hapa, mara aliye, basi watu hujiuliza yeye alizwa na nini. Limekuwa ni jambo ambalo limekuwa ni kioja leo. Labda kama na rafiki yake labda pia akitoka atamuuliza sasa ulikuwa alizwa na nini? Jambo la kulia kwa sababu ya Qur'ani, kuizingatia Qur'an na yanayozungumzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, ni jambo limekuwa leo ni jambo si la kawaida kabisa. Naam, si la kawaida kabisa. Naam. Watu wanzoea huku wasoma Qur'an na huku wasikiliza na vichekesho, aisoma aya na huku acheka kwa vichekesho vilivyo pambizoni mwake. Yaani ni kwamba akili haipo kabisa wala moyo haupo. Aisoma tu Qur'an, aisoma tu Qur'ani kwa ulimi wake. Na hivi wallahi sivyo, lakini tunatakiwa tuisome Qur'ani kwa ndimi zetu, tuisome Qur'ani kwa akili zetu, tuisome Qur'ani kwa nyoyo zetu, na ili tuweze kuizingatia Qur'an. Ndiyo malengo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoisoma aya ya sura Sad, liyadabbaru ayatihi, kwamba ili wapate kuzizingatia aya zake. Naam, asema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika alama hii vile vile ametaja katika surati Al-Furqan aya 58, akasema walladhina idha dhukiru biayati rabbihim, akasema wa idha yutla alaihim ayatuna, idha tutla alaihim ayatuna, katika surati Maryam, afwan, katika aya 58 ya surati Maryam asema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba idha tutla alaihim ayatur rahman, pindi tu wanaposomewa aya za mwingi wa rahma Allah Subhanahu wa Ta'ala, kharru sujadan wa bukiyan, basi kupomoka wakisujudu na huku wakilia. Naam, hii ni sifa ya waumini waliotangulia, na ndio sifa inayotakiwa iwe kwa waumini walioko katika ulimwengu huu mpaka siku ya Kiyama, kwamba pindi wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu aliye mwingi wa rahma, basi wawe ni wenye kupomoka kifudifudi wakisujudu na huku wakibubujikwa na machozi. Hii ni alama ya tatu. Alama ya nne, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Zumar aya ya 23 kwamba Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathani taqsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika huda Allahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min had. Naam, asema Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu nazzala ahsana alhadith, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliyateremsha maneno yaliyo mazuri. Aliyateremsha maneno yaliyo mazuri. Maneno yapi yaliyo mazuri? Kitaban mutashabihan, kitabu ambacho ni chenye mfanano, ni chenye mfanano wa aya zake, chenye mfanano wa mawaidha yake, chenye mfanano wa bishara zake, na kila kitu kilicho ndani ya kitabu kile kina mfanano. Utakuta katika aya moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja maneno fulani katika aya fulani, na katika sura nyingine utapata maneno yanayofanana na yale. Na takriban Qur'an utapata yote iko hivyo, kwamba kunatajwa aya fulani, kisha utapata kuna aya nyingine sura fulani ambayo yataja kama ile. Naam, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba ni kitaban mutashabihan mathani. Mathani ni kitabu chenye nasema ni kufanyaje shekhe kuregeleana regeleana, chenye kujirudia rudia. Utapata mathalan kullu nafsin dha'iqatul maut. Ukisoma huko mbele utapata tena kuna sura nyingine Mwenyezi Mungu ataja kullu nafsin dha'iqatul maut. Katika sura Ali Imran utapata katika surati Al-Anbiya utapata, katika surati Al-Ankabut utapata kullu nafsin dha'iqatul. Kitabu kinajiregelea regelea na ni kitabu chenye na mfanano. Hakadha ndivyo Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoteremsha. Naam, asema takshairu minhu, usisimka. Tunajua sisi kusisimka sio kule kusimama na malalaika ya mwili sio? Naam, takshairu minhu, kusisimka kutokana na kitabu hicho, kutokana na maneno mazuri hayo, kusisimka nini? Juludu alladhina yakhshawna rabbahum, ngozi za wale wanaomuogopa Mola wao. Pindi wanaposikia aya za Qur'ani za soma, pindi wanapozisoma aya za Qur'ani, basi miili yao au ngozi zao kusisimka, manywele ya ngozi malalaika huwasimama. Naam, asema thumma talinu juluduhum, kisha ulainika ngozi zao, wa qulubuhum, na nyoyo zao, ulainika ngozi zao na ulainika nyoyo zao, ila dhikrillahi, kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakawa ni wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba dhalika, jambo hilo, hudallahi, ndio uongofu wa Mwenyezi Mungu. Huku kusimama na malalaika na huku kusisimka ngozi za waumini wakati wanapoisikia Qur'ani ikisoma au wanapoisoma Qur'ani, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo hayo ni uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au dhalika, ya kwamba kitabu hicho na maneno hayo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyateremsha akayasifu kwamba ni maneno mazuri, ndio uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yahdi bihi man yashau, muongozo ambao, uongofu ambao anamuongoza kwao amtakaye. Wa man yudlilillahu, na yoyote atakayekupotoshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani yule ambaye Mwenyezi Mungu atamwacha asimuoneshe haki ilipo. Naam, wala si kwamba Mwenyezi Mungu huwatoa watu akawapeleka kwenye upotevu, lakini ni yule ambaye Mwenyezi Mungu atamwacha asimuonyeshe mwangaza. Ma yudlilillahu fama lahu min had, basi hana kabisa wa kumuongoza, hawezi kupata mwingine wa kumuongoza. Na hii ni alama ya nne katika alama za kuizingatia Qur'an. Naam, zipo alama nyingi, lakini kwa ajili ya wakati na kulingana na wakati tutatosheka na hizi alama nne ambazo tumezitaja katika aya hizi. Naam, tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku kuisoma Qur'ani kwa njia ambayo itamridhisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku kuifahamu Qur'ani na kuizingatia Qur'ani, na mwishowe aturuzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala wepesi wa kuifanyia kazi Qur'ani. Tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie tunayoyatenda ndani ya Ramadhani hii yawe ni sababu ya sisi kudumu Katika Uislamu na katika Sunna mpaka mwisho wa pumzi zetu, tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu, na la mwisho tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishie salamu nyingi na swala nyingi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.